Kwenda kwenye magazeti yetu asubuhi ya leo, msikilizaji, tarehe 17 mwezi huu wa Disemba, na nafungua gazeti la PD. Taarifa ambazo zinapewa kipaumbele pale kwenye gazeti la PD tarehe hii 17 Monday hii ya leo, Maraga hits back at Uhuru DPP. Unajua kwamba sasa hivi Rais Uhuru pamoja na DPP wamekuwa wakijaribu kurusha lawama kwa mahakama, kurusha lawama kwa mahakama. Jamhuri Day itakumbukwa kwamba hata Rais Uhuru mwenyewe akawa anasema kwamba jamani, mahakama pia zisilegeze kamba sana kiasi cha kwamba zinapeana bail ndogo ndogo tu kwa watu ambao wameiba pesa mingi mingi tu. Maraga amewajibu DPP na Rais Uhuru. Ni masuala ya ufisadi haya. CJ admits some suspects get low bail terms, insist bond is a right, but blames prosecution for weak cases. Hiyo nayo CJ atakwambia wazi kwamba jamani, hautaleta kesi ambayo ni hafifu nitarajie kwamba mimi nimwambie jaji wangu ama magistrate wangu kwamba amfunge huyu bwana. Sheria lazima zitafuatwa tu, na wale majaji na magistrates wako pale wakiongozwa na sheria, hawafanyi tu kwa sababu ya hisia. Maamuzi ya mahakama hayatolewi kihisia, yanatolewa kulingana na msingi wa sheria, kwamba kama kesi kweli iko na ushahidi wa kutosha, basi mtu atafungwa, lakini kama haina ushahidi wa kutosha, watapewa bail, watatoka na hatimaye wataachiliwa tu bila makosa yoyote. Anawajibu pale Rais Uhuru pamoja na mwenzake DPP. Daily Nation wanasema exposed how 844 shift was bungled.
Wow.
We started off as a routine revelation by the education minister last week. Quickly ikabadilika pale, media wakaanza kusema jamani, ni namna gani? Manake watu wamejipanga kweli kweli kwa ajili ya mtaala mpya huu. 2019 ilikuwa uanze rasmi, lakini minister akasema jamani, tunahairisha hadi 2020. Watu wakawa wanajiuliza jamani, pesa nyingi zimetumika tayari. Ukweli ni kwamba sasa hivi Ministry ya Education inahitaji 365 billion ili kuimplement huu mtaala mpya na kuondoa 844.
300 and
65 billion. Na wamesema wataomba serikali wapewe. Wakipewa basi kazi itafanyika,
wow.
wasipopewa basi sahauni,
Wanauliza after tour, what next for Uhuru Raila deal? After the Kisumu tour, what next? After the Kisumu tour, what next for handshake deal? What next? What do you mean what next? Sasa watu tu waishi na amani, watu tu waishi na amani, hakuna la ziada.
hamna la ziada,
Imeisha, imeisha.
imeisha.
Tumeosha mkono, tumesema sasa watu wako ndani ya serikali, tutembee kwa pamoja, watu waanze kuishi na amani zaidi.
Ndio. Alright. Alright. Okay.
Kilicho kubwa, one of the biggest beneficiary of this is definitely Raila Amolo Odinga himself
Na unaambiwa kwamba hivi karibuni kuna kwenda kufanyika mabadiliko katika baraza la mawaziri, na haya mabadiliko yanaletwa na handshake.
kabisa, ndio
Kwa hivyo usishangae ukaanza kuona wapinzani pia wamewekwa pale katika nafasi za uongozi kama ma CS.
ma CS manini pale, ili kujumuisha kila mtu ndani ya serikali. Wengi wamesema kuwa ikiendelea hivi, hii nchi inairudi kwa one party state, hakutakuwa na opposition.
Tena kwa mpigo
I don't know what's your take about it. I don't know kama handshake inaenda kufanya democracy tena ishe, sijui handshake kama ni mambo ambayo tunaweza ongea baadaye.
kabisa. Pewa gazeti lako la pili ujisomee.
Kweli kabisa.